Dada, naomba nisaidie mwenzio, naomba unipeleke hospitali. Leo ndo tarehe zangu za kujifungua dada.
Nyamaza kwanza. Unajua kabisa sina pesa na wala sina akiba yoyote ndani. Nawezaje kukusaidia mimi?
Najua dada, tuna chochote. Nakuomba nipeleke hospitali dadangu, nikipata msaada tutalipa.
Shame, Shame, unaongea kwa sababu upo kwenye tatizo. Hatuna chochote ndani, na ukiangalia tumetoka kufiwa na mume wetu ambaye alikuwa anatusaidia. Mimi kusema ukweli utanisamehe tu, ila hilo jukumu kulivaa mimi baada ya kurudi hospitali deni liwe la kwangu, hapana.
Wajane, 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 tumebaki kisa tamaa zetu.
Nashangaa leo kukuona umekuja nyumbani kwetu na sio kawaida yako. Unaweza kuniambia ni nini kilichokuleta?
Ni kweli kitu ambacho nasema sijawahi kuja nyumbani kwenu muda mrefu, lakini kitu kimoja ambao nimekuja hapa kukwambia. Mama yako amesema hivi, hawezi kuja huku kuja kumsalisha wewe mwenzako, mke mwenzio. Kitu ambacho nataka afanye ni kwamba wewe mchukue mke mwenzio uende naye mpaka kule kwa mama yako, anaenda kumfungulishia kule.
Mama amesema nimchukue mjamzito nimpeleke nyumbani kwake akajifungulie. Mbona sio kawaida yake? Mimi nachojua mama yangu anamfuata mzazi sehemu alipo na kufanya kazi yake. Leo tena imekuwaje mpaka kaongea hiko kitu?
Au nataka nikwambie kwa kilengesa. Niamini basi kile ambacho nakwambia. Mama yako anasema kwamba muchukue huyo mwenzako mke mwenzio uroke naye hapo mpaka kule nyumbani kwake. Anaenda kumfungulishia kule. Halafu kitu moja naomba nikuulize. Hivi nyinyi rangu mmefanikiwa na mume yenu ni kwamba hata 40 bado hajafika. Alafu nawezaje kurembea rembea huku mabarabarani?
Yaani Masai ni mbea sana. Yaani hujawahi kufanya jambo ukalimaliza kiusalama. Hilo ndio tatizo lako. Sasa punguza kidogo hayo umbea uliokuwa nao. Na kuhusu masuala sijui kutembea barabarani kufanyaje, haya kuhusu. Tumefiwa sisi, tuache, tuna maisha yetu. Lililokuleta tayari umeshalimaliza. Unaweza ukaenda baba.
Sawa, kama naona Masai ni mbea kama maharage ya Mbeya, sawa, mimi naondoka. Lakini jumbe nimeshafikisha.
Wasalimie. Kabla ya kuondoka nayo, nalipaswa kwanza niende kwa mama nikajua hali halisi.
Lile tawi la upendo limekuwa nyoka, nyumba ya udongo imekuwa kiota, alomwacha na tumbo na nateseka. Hey, yeah. Tumebaki wajane, tumebaki wajane, yani tumebaki sie wajane, tumebaki kisa tamaa zetu.
Yaani sijategemea kabisa rafiki yangu kama leo ungekuja hapa kwangu. Manake toka msiba umetokea wa mkwe wetu, nahisi kama umenitenga vile.
Hapana dada yangu, nilikuwa natafuta wakati na saa nzuri ya kufika kwako, na ndio maana sasa hivi niko hapa.
Sawa sawa, vizuri. Lakini kizuri zaidi, mikakati yetu na mipango yetu iko vile vile, imesimama kwenye mstari.
Shikamoni.
Marahaba.
Dada, huyu yuko hapa saa hizi?
Ndugu yangu, mambo ya vijana hayo bwana wewe. Unajua kipindi kile sisi tulikuwa ukishafiwa huwezi ukawa unatembea tembea, lakini hiki kizazi kingine sasa hivi.
Hapana dada.
Kwani kuna shida gani mama?
Shida ipo. Mimi nilizania wewe saizi uko ndani. Wewe si unajua ni mfiwa na ni mjane. Kutembea kwako huko ni kuharibu mila na taratibu na desturi zetu. Mimi nikajua sasa hivi uko ndani dada huyu.
Basi basi ndugu yangu, simalize maneno. Cha msingi hapa wewe nenda nyumbani, mimi nikipata muda nitakuja huko kwa nyumbani kwako.
Hayo mambo ya kisasa dada, tutakuja kuonekana sisi hatuna akili. Ongea na mwanao.
Mama! Daku.
Fuata wito.
Mwenza wako yuko wapi? Mbona uko peke yako?
Nimemwacha nyumbani na nimemwacha analalamika sana na anaonyesha kabisa na hali ya kutaka kujifungua sasa hivi. Kilichonifanya nifike hapa ni taarifa ambayo ulioniletea Masai. Ndio maana nikasema nifike kwanza nijue umenitia jambo gani.
Sawa sawa. Sikiliza binti yangu nikwambie. Unajua huo ugumba wako unaweza ukasababisha ukakosa mirasi za mume wako.
Lakini mama, mimi sijapenda kuwa mgumba na mimi natamani kuwa na mtoto wangu, ila riziki yangu bado. Siku yote nitakayonipa Allah nitampokea mtoto wangu.
Sasa sikiliza, mimi ninavyoongea hapa, mimi ni mtu mzima wa kwanza kuliona jua. Nina mawazo mwanangu juu yako.
Wazo gani hilo?
Sogea.
Acha nikalifanyia kazi.
Miezi 9 imetimu mimi nateseka, na umenikimbia, hakuna hata mkunga wa kunzalisha, anakoa mpita njia, siwezi kukula humu, kila roho amembi.
Huyu itakuwa kaenda wapi? Na ile hali yake kuondoka mwenyewe sio kweli. Huyu itakuwa Masai. Masai tu itakuwa kamchukua. Sasa namfuata huko kwa nyumbani kwake.
Iwe sasa iliwezekanika vipi Shunda kumchukua yule binti na kumleta mpaka hapa nyumbani? Hauoni kama inaweza ikawa ni cheche chele ya chele mzee wangu kutafuta matatizo? Na unajua kabisa wale ni wajane.
Kiukweli nilijua au nilitegemea kwamba nitapata swali kama hilo kutoka kwako, lakini nilikuwa katika matembezi yangu tu hapa na pale katika hiki kijiji. Kuna sehemu nilipita nikasikia kelele ambazo zinaashiria hatari.
Sawa, lakini mimi ninachoamini Shunda, kitendo cha kuishi naye hapa ndani ama kumweka hapa ndani inaweza katuletea matatizo, hususan kwa familia yake, hususan hata kwa mke mwenzake, kwa sababu kama watabaini sisi tunaishi naye ndani na aliyakuwa hatuna maelezo yote ya kutosha, mimi nafikiri inaweza ikawa ni noma. Wazo langu, jaribu kuzungumza naye.
Yule mtoko na jasho ndo tumemfukia, wengine kutwa vicheko na baki minomia, kwetu masononeko wapi tuelekea, tumeachimba wenyewe.
Afadhali nilivyokukuta. Ni kitu gani haswa kilichokufanya kufungua ule mlango na kumchukua Shamimu kuja naye nyumbani kwako?
Shaba. Bora ya ile lai langai. Wewe nasema mimi nimechukua Shamimu. Na hakika gani kama nimechukua Shamimu? Nimechukua Shamimu nipeleke wapi Masai? Eh?
Usinigeuze mimi zipe zipe na kupiga makelele yako. Hayasaidii chochote. Ni nani mwingine anajua kama Shamimu yuko ndani na mgonjwa? Wewe si tumekuja kutoa taarifa kwa kuwa mama yangu kaniambia nimchukue Shamimu nimpeleke kwake. Ni nani kama si wewe? Sasa sitaki mambo mengi, sitaki tufikishane mbali. Naomba tu ingia ndani kama ulivyomuingiza. Naomba umtoe niondoke naye. Sitaki mambo mengine Masai, nakuomba.
Ni kweli hicho kisemacho, lakini kivyovyote vile moyo wangu ulinisukuma niweze kutoa msaada. Lakini kama kuna jambo lingine ambalo litakuwa labda la sintofahamu, mimi nadhani wewe ungejaribu kumuhoji zaidi.
Sawa sawa, nitazungumza naye na kama ataniletea shagala bagala ndombolo ya solo kwenye mazungumzo yake, nafikiri itabidi nirudishe mpira kwa golikipa, kwa maana wewe ndio ulioleta hapa.
Bila shaka mimi sidhani kwamba kuna kitu ambacho kitaharibika. Tupo pamoja sana ndugu yangu.
Wai. Hivi wewe mama, mbona unakuwa kama vile na kisirani? Masai imekwambia kwamba humu ndani hakuna mke mwenzio. Kama nadhani iko humu ndani, hebu pitiliza huko ndani nenda kaangalie. Mwanamke mwenyewe reali ndani ana moroto. Sasa mimi nipeleke wapi?
Si umeamua kumficha? Sawa, mimi naondoka. Ila nitajua tu.
Shebo, usindishe, unamrisha Masai. Kilile boila rai washe.
Kilichokusibu hasa mpaka ukaweza kufika katika mji wetu ni nini?
Kakaangu, mimi nimepata matatizo makubwa sana. Mimi Baada ya kutaka kujifungua, nilimuomba sana mke mwenzangu anisaidie. Yaani nilimuomba sana kwa sababu nilikuwa nasikia uchungu. Lakini hakuweza kunisaidia. Alichokifanya yeye aliondoka na akanifungia mlango kwa nje.
Ina maana kwamba aliweza kukufungia. Okay, sawa, hakuna shida. Lakini baada ya kusaidiwa, ni kwa nini ulikuja hapa na kusema moja kwa moja uende hata kwa mzazi wako?
Kaka, kama unavyojua mimi ni mjane. Nilishindwa kwenda nyumbani pia kwa sababu mama yangu anajua kuhusiana na mimba, lakini hajui kwa kujifungua kwangu. Sasa nikaona kwamba hilo jambo haliko sawa. Ila nimshukuru sana ndugu yako kwa kuweza kunisaidia mimi.
Odi! Odi!
Shikamoo mama.
Marahaba. Umependeza. Umeona unavyokaa humo ndani unavyotoka? Yaani mtu anajua kweli we ni mfiwa, lakini sio kuzurura mwanangu. Haya, vipi wewe mwenzio anaendeleaje?
Kwani Shami si ameniambia anakuja huko nyumbani? Ametoka hapa muda sio mrefu na usichokijua tu. Shami tayari ameshajifungua na amesema anakuja kwako ili uje kumkanda maji ya moto.
Hebu subiri kwanza.
Mama kwa anaishi wapi?
Sasa kuna mzee mmoja ni maarufu sana, anaitwa Mzee Salmini. Nafikiri hata unamjua kwa sababu hayuko mbali na hapa. Sasa ukifika tu pale kwa ule mzee, yani ni rahisi sana kumpata mama. Yaani ukiulizia pale mtu yote hata kama mtoto anaweza kukuelekeza.
Anafahamika maarufu kwa jina gani?
Mamangu jina lake maarufu kabisa anaitwa Mama Bonge au Mama Mzito.
Sawa, mimi nakuahidi kwamba nitafika kwa mama yako na nitazungumza yote ambayo umezungumza na mimi, ili mradi tujue namna gani ya kuweza kukusaidia, ima kubaki hapa, ima kwenda kwa mama yako.
Asante sana kakaangu, na nitakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie palipopungua.
Kwa hiyo ina maana mtu anajifungua anaweza kutoka saizi kutembea akaja paka nyumbani kwangu?
Mama bwana, inawezekana. Inawezekana labda alikuwa na vichenji chenji vyake, unajua wazazi, anakwambia hana hela lakini ana vijiakiba huaga anaficha ficha. Inawezekana tu labda akachukua kabajaji au kaboda akafika huko nyumbani. Mimi nadhani ukirudi utamkuta.
Sawa.
Mungu akikupa ukilema anakupa na mwendo, na so kila mwenye pengo aliling'oa mwenyewe. Yule mtokone jasho ndo tumemfukia, wengine kutwa vicheko na baki minumia. Kwetu masononeko, wapi tuelekea? Tumeachimba wenyewe, maumivu ya nafsi palipojulikani. Mwenzangu kawa mwasi alijidai kumwita hani, ona lile tawi la upendo limekwanyoka, nyumba ya udongo imekuwa kiota, alomwacha na tumbo na nateseka. Yeah. Tumebaki